Mpaka saizi sisi wote tuko hapa, hatuna form, tumekuja hapa juu hatuna hiyo kazi. Tupetieni hiyo kazi tufanye, na msipotupatia tutawaibia, tutawachoma. Thank you Mr. Speaker sir. Asante Mr. Speaker na wabunge. Mi yangu nasema kitu simple sana na inaenda kwa serikali yetu ya Kenya. Nasimama hapa kama boy child, kijana wa mtaani, na nitauliza swali moja. Maisha ni kama nyumba, kuna boy child na kuna girl child, wote ni wa nyumba moja. The fact is this, baba aliconsider yule msichana alikuwa anabaki na yeye kwa nyumba, wakaa na yeye hapo akiosha vyombo, akifanya kazi za nyumba, akamconsider je, alikuwa anajua shida zake ni gani. Now the girl child they have a common goal and that's the same target. This perspective ni hii. Inasemekana walikuwa na shida moja inafanana, walikuwa wanaumizwa pamoja. The same way pia mavijana wanaumia pamoja.
Ongea 1 hour, uko na point. 1 hour.
Unajua boy child pia wao wako na shida iko common sana na inaweza tatuliwa na serikali, ni venye hamsikiangi. Now my big question today is this. Mimi naitwa Nyonde, nauliza hivi. Naitwa Nyonde. Nauliza hivi serikali, where were you when this boy child was constructing the first sentence ya Sheng? Hii lugha inatokea hapa katikati, mulikuwa wapi? Na nyinyi ni watu mmetuzaa, mmetulea. Where were you? Tukijiform hizi gang zetu huku tukiweza kuiba mtaani, mulikuwa wapi? Mulituachilia. Ndio maana siku hizi tunalianga. Ukiamka asubuhi utasikia ni kijana amekufa.
Chukua time yangu.
Hawezi sikia ati ni dem amekufa, na hautaja sikia ati ui ui, ukiangalia pale ni mdemu, utapata tu ni kijana anaumia. Juu mulituachilia. Tukaenda jangwani na jangwani hakuna kitu yoyote. Hiyo ni first point. Ya pili, tumechoka na kukalia mawe. Hizi mawe ni za mjengo, tumezikalia mpaka saa hizi. Sisi wote tuko hapa, hatuna form, tumekuja hapa juu hatuna hiyo kazi. Tupetieni hiyo kazi tufanye, na msipotupatia tutawaibia, tutawachoma. Si kwa ubaya, si kwa ubaya. Kiatu mali inafinya ni mwenye ameivaa anajua. Mavijana Kenya mzima wameumia, na ndio maana tunaongea lugha hamuelewi, bado tunawasengenyanga kwa hizo lugha zetu, tunaongelea vibaya mpaka tunaweza watusi, ana hamtasikia juu hamutuelewi. So kujeni mkae na sisi mtujue, mjue tunaongeaga aje, uchungu yetu ni gani. Msipokuja hamtajaelewa. Secondly, girl child ameconsidiwa sana to a point mpaka ukienda pale hivyo Inda ama prison yoyote Kenya, dakika moja saa, prison yoyote Kenya kuna mavijana wameshikwa na mabuda wameshikwa na kesi ya defilement. Juu msichana akienda kwa koti atasikizwa kuliko mwanaume, hata kama ni uongo. Mimi na rafiki yangu alishikwa na uongo ya defilement na si ukweli. Tafadhali serikali, kuja usikie mavijana wanaumia aje, otherwise tunaenda kupabaya kuliko hapa. Mpaka tutawaibia.
Tutatuwaibia bana. Tu ha?
Order members. Order members. Hata order hapa.